Humo wiki hii inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na Uingereza. Esipisu amesema wakati wa ziara hiyo Rais Kenyatta atashauriana na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuhusu nyanja nyingine za ushirikiano kati ya nchi hizi mbili.
Akiongea mjini London kabla ya ziara ya Rais Kenyatta, balozi wa Kenya nchini Uingereza Manoah Esipisu alisema kwenye ziara yake rais ataongoza kwa pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kongamano la kimataifa kuhusu elimu. Amesema lengo la kongamano hilo litakaloandaliwa tarehe 28 mwezi huu ni kuchangisha pesa zitakazotumika kufadhili elimu ya mamilioni ya watoto wasiojiweza kote duniani.
The aim of that summit is to raise funds for education, especially for vulnerable people around the globe. The target for this fundraiser effectively is $5 billion. A lot of this money has already been raised along the last few months. As you might be aware, the president has been busy talking to fellow heads around the world, urging them to put the money where their mouth is, to take action to protect their budgets for education, to take action to increase their budgets for education, and to take action to fund specific areas of education that they have previously lagged behind.
Esipisu amesema wakati wa ziara hiyo, Rais Kenyatta ataandaa mazungumzo ya pande mbili na Johnson ili kujadili nyanja nyingine za ushirikiano kati ya Kenya na Uingereza.
It does include security and defense, regional security specifically, because we as Kenya, we live in a fairly tricky region, and we collaborate with our partners around the world, including the United Kingdom, to deal with this security imperative.
Kulingana na Esipisu, ushirikiano huo ni mfumo mpana wa ushirikiano ambao unahusisha sekta mbalimbali zikiwemo zile za biashara na usalama. Amesema viongozi hao wawili pia watajadili mabadiliko ya hali ya hewa hususan kwenye ajenda ya Kenya na Uingereza katika kongamano lijalo litakaloandaliwa mjini Glasgow na mafanikio ya ajenda nne kuu za maendeleo ya serikali.
The president will also be attending to issues around his Big Four agenda, meetings that will culminate in the signing of an agreement between the Nairobi International Finance Center and the City of London. That's an important one on the agenda, as well as the partnership that the president himself has been driving between the University of Manchester and Christie Cancer NHS here in the UK with Kenyatta University Teaching and Referral Hospital for the setting up of a diagnostics, from diagnostics to treatment of cancer Center of Excellence in our country.
Rais Kenyatta anatarajiwa kuwasili mjini London hapo kesho. Nikiripotia Darubini, jina langu.